Alhamdulillah, alhamdulillah ala al-islam was-sunnah wa ala ittiba'i manhaji salaf al-ummah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du, ayuha almuslimuna ibadallah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ndugu zangu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ambavyo nastahiki kuihusia kwanza nafsi yangu dhaifu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo insha Allahu ta'ala katika msikiti huu, katika wakati huu, tutazungumziana juu ya maudhui muhimu. Nami namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atie taufiki katika ulimi wangu ili maneno yanayozungumzwa hapa au nitakayoyazungumza hapa yawe na ufasaha wa kufahamika, ili kila atakayesikia mazungumzo haya apate faida ile ambayo tunaikusudia. Wanasema wanawavyuoni, al-usratu, familia ambayo msingi wake ni chimbuko la baba mwema na mama mwema. Haya ni matofali mawili yanayojenga kitu kinachoitwa familia. Ndani yake mule watazaliwa watoto. Hiki kitu ni kitu kinachozingatiwa sana katika Uislamu, ndicho kitakachokuja kuzalisha jamii. Hiyo jamii imma impwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala, au jamii hii ije imshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Imma ije isimamie sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, au ije ikhalifu sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa hii jamii, hii familia hii, yajibu an takuna makanan lilamani waraha, inawajibika iwe ni nafasi au pahala penye utulivu wa hali ya juu, amani na utulivu na raha. Iwe mtu anapokutana na watu ambao si ndugu zake, wakimtia mazonge, tafrani na hivi na vile, awe ana kimbilio kwa ndugu zake. Ndugu zangu wataniliwaza mimi, nina kwetu na ndugu zangu watanisapoti katika jambo langu. Hivi ndivyo itakiwavyo kuwa. Lakini indama yujadu dhulmun au tamyizun, wakati inapopatikana dhulma ndani ya familia au ubaguzi wa kubagua watoto ndani ya familia. Dhulma ziko nyingi katika familia. Inawezekana umefika wakati wa kurithiwa mali, wale waliotarajiwa kusimamia urithi ule wakaizungusha huku, wakenda huku, wakenda huku. Wa matlul ghaniyi dhulmun. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ucheleweshaji wa kutekeleza haki kwa mwenye uwezo, hiyo ni dhulma. Cha kurithiwa kipo, warithi wapo, kama mazishi tumemaliza, kama madeni tumekushalipa, kama kitu kadha, wasia kama upo ushatekelezwa, kimebakia nini?
Kufanyiwa haki yake hii tarika ni kurithiwa. Mfano, mbona hamrithishani? Maana yake wanadhulumiwa baadhi ya watu haki zao. Zinapotokezea dhulma mfano wa hizo, au ikapatikana ubaguzi kwa kupata upendeleo baadhi ya watoto kuliko wengine, tatahawalu alalaqatu, sasa hapo yanabadilika yale mafungamano alusariya, mafungamano ya kifamilia, mafungamano ya kidugu, kwamba huyu ni ndugu yangu, huyu ni kaka yangu, huyu ni mjomba wangu. Mambo yanabadilika ghafla moja baada ya dhulma hizi. Wewe ammi ndo msimamizi katika familia hii, wewe ndo chanzo cha mie kutokupata haki yangu. Wewe mjomba ndo msimamizi katika familia hii, wewe ndo chanzo cha hivyo. Watoto sasa wanaanza kukaa wanajadili, huyu ndo chanzo, huyu ndo hivi, huyu ndo vile. Au baba na mama wanampendelea mmoja katika watoto waliowazaa katika familia. Sasa kikundi cha watoto kikae kianze kuzungumza, mbona, mbona, mbona. Yanabadilika yale mafungamano ya kifamilia ambayo ilitarajiwa iwe ni mapenzi ya mafungamano ya amani, mafungamano yenye raha, ila masdar litawaturi wadhughuti nafsia. Sasa imekuwa ni chimbuko la misongo ya mawazo na shindikizo au mashindikizo ya kisaikolojia. Sasa imekuwa hakuna ishu inayojadiliwa ya maana kwenye familia hii. Sasa ni mipango tu ya kukaa, vipi tutapata haki yetu. Ndio tushadhulumiwa. Wakilala wakiamka, mwasemaje? Tuanze lini? Tufanye nini? Hawakai wakipanga maendeleo ya familia yao, vipi tutavutana tuwe kitu kimoja. Sasa wanajadili vipi tutalipiza turudishe haki yetu. Wa hadha yuathiru salban ala aljawi alam fi albayti, na jambo hili linaleta athari hasi, athari mbaya kwenye lile anga la kifamilia, ile hali ya hewa, ile condition ya kifamilia inaonekana moja kwa moja ni condition yenye kubadilika. Nataka tusikilizane vizuri katika haya mazungumzo tunayozungumza. Fa indama yudhhiru alwalidu au alwalida tafdilan li ahadi alabnai, wakati inapotokezea akadhihirisha mzazi wa kiume au mzazi wa kike kufadhilisha, kupendelea kwa moja kati ya watoto wao, yash'uru al-akharun, wanahisi wale wengine, bidhulmi au al-ihmali, wanahisi kudhulumiwa au wanahisi kupuuzwa, kutelekezwa. Hadha shuur, hisia hii wanayoihisi hivi sasa hawa watoto, ambayo inaanza kidogo kidogo, wanahisi kwamba tunadhulumiwa na wazee wetu waliotuzaa wenyewe, na pengine waje wakae kitako, kwa nini walituzaa kama hawana haja na sisi? Au wanahisi kupuuzwa kwamba hawana maana yoyote katika mchango wa familia. Hisia hizi yuwallidu alghira walghadab, inaanza kuzalisha wivu na inakuja inazalisha ghadhabu, wa ahyanan alkarahia, na wakati mwingine inazalisha uchukivu na kuchukiana baina ya wale wanaohusika katika familia ile. Wanaanza kuchukiana sasa, ndugu, baba mmoja, mama mmoja. Mimma yukhliqu nazaatin au yakhluqu nazaatin baina alabnai anfusihim, hili ni jambo ambalo sasa linachipua, linatengeneza mizozo baina ya watoto wenyewe kwa wenyewe, au bainahum wa baina walidaihim, au baina yao na baina ya wazazi. Sasa imekuwa ugomvi ni timu ya watoto, sisi hatupendwi, hawa wanapendwa, mzozo ni wao kwa wao. Au inawezekana ikapatikana salama baina ya watoto wao kwa wao, sasa ni mzozo baina ya watoto na wazazi wao, kwa nini mwawapendelea hawa kuliko sisi? Fatahayuzul usari, enyi ndugu zangu wa Kiislamu, mbaguo huu wa kifamilia unaoweza kujitokeza katika familia yoyote ile miongoni mwa familia zetu, kwa sababu yoyote ile miongoni mwa sababu, mtoto huyu anakuridhisha kwa sampuli hii, ukawa unampendelea wazi wazi, dhidi ya wenziwe au hivi au vile. Mibaguo hii laisa mujarrad suluk basit, si tabia nyepesi nyepesi tu ambayo Waislamu hatutakiwi kuipa macho ya umakini kwamba ni mambo tu katika mambo, wale ni watoto wake mwenyewe, kaamua mwenyewe kwenda nao vile, mwacheni mwenyewe. Hamna, mwacheni mwenyewe. Si jambo ambalo ni jambo la kawaida tu la kuachwa, bali yushbihu zar'a badhratin sayyi'atin, bali tendo hili linafanana na mtu kupachika au kufukia mbegu mbaya, tanmu, ambayo inakuwa kila siku ile mbegu kama mti vile, unachopoa unachomoza kidogo kidogo kwenye ardhi ule mti, tanmu watatahawal, na baadaye inakuja inabadilika ila mashakil kabira, kuja kuleta mashakil makubwa sana, mashakil makubwa sana. Fatadhufu arrawabitu alailiya, hapo sasa yanaanza kudhoofika yale mafungamano ya kifamilia ambayo ilihitajika au ilitarajiwa kwamba hii familia watu wamezaana udugu, ni watu wenye kushirikiana kwa nguvu kwenye la furaha la harusi na mengineo, kwenye la msiba la vifo na mengineo, ni watu wenye kushikana. Sasa yanaonekana yale mambo muhimu katika familia yanayumba, ndugu kwa ndugu wanakatana, hawatembeleani. Watazidu mina shahnai baina afradi al-usra, na jambo hili linazidisha uadui, bughdha, chuki baina ya hawa watu wanaopatikana katika familia ile. Jambo ambalo tunatakiwa sasa tulizingatie katika hii maudhui ni nini maana ya arrawabitul ailiya? Na haya mambo tukisha kuyajua arrawabitul ailiya, yale mafungamano ya kifamilia ambayo mimi na wewe kama ni ndugu kifamilia kidamu tunatakiwa tuwe na mafungamano hayo, na kukosekana kwake kutakuwa kuna athari kiasi gani. Hii ni maudhui muhimu sana. Familia zimekatana, watu hawaelewani katika familia moja, hawatembeleani, baba na watoto wao, wa hakadha ndugu baina yao wao kwa wao. Na inawezekana katika familia, kwa sababu kuna mtu mmoja tu mzee huyo anasubiriwa adondoke huyo tu, watu wakatane. Kwa heshima yake huyo tu ndio watu mpaka sasa hivi wanaelewana, wanatembeleana. Akiondoka huyo tu, akisha kufukiwa tu, watu wanarudi kutoka kwenye maziara kurudi nyumbani, mambo yanaanzia hapo. Arrawabitu alailiya hiya alaqatu alhubbi wathiqa walihtirami almutabadil. Haya mafungamano yanayoitwa alalaqatu alailiya ni mafungamano yanayojaliza au kutengeneza mapenzi ambayo mapenzi hayo hauwezi wewe kupendana na mtu wa mbali zaidi ya ndugu yako wa damu. Wewe utakuwa na marafiki, utakuwa na nani na nani, lakini wana msemo wao wanasema damu nzito kuliko maji. Sasa ikifikia pahala ishakuwa damu nyepesi kuliko maji, ujue hapo pahala ni pabaya sana. Damu nzito kuliko maji, maana yake mimi nina uwezo wa kuacha lolote ikiwa ndugu yangu amefikwa na shida. Siwezi kabisa kumwona ndugu yangu anateketea kwa sababu ya hili, nitaacha hili, damu nzito, naumia sana kumwona ndugu yangu amefikwa na balaa hili. Sasa ikifikia pahala ndugu yuko tayari kusema mwache afe, ndugu yake wa damu, hapo pahala pakubwa sana. Mwache afe, atajua mwenyewe. Bwana, ndugu yako yuko hospitali amelazwa kule, bwana atajua mwenyewe. Mwache afe, tutakwenda kuzika sisi. Na kama watatupigia simu tukachukua hiyo maiti, haya. Na hawakutupigia simu wakienda kuzika wao wenyewe, potelea mbali. Ikifikia hivyo ni hali mbaya sana. Alaqatul hubbi, yale mapenzi ya udugu wa kuzaliwa, sio mapenzi yale ni mapenzi yale wathiqa, na kuaminiana. Yani itakiwavyo ndugu amwamini ndugu yake sana kulikoni wa nje. Sasa ikifikia imani ya ndugu kwa mtu mbali ni kubwa kuliko kwa ndugu yake aliyezaliwa naye, tatizo hilo ni tatizo kubwa sana. Yani yuko tayari kumpa siri zake, makaprasha yake, mikataba yake, anafunga na watu wa nje ni mashahidi wake, Ndugu zake wa damu hawajui, kwa sababu ya hayo maugomvi yaliyotokezea ndani ya familia yao. Hali mbaya sana. Walihtiram almutabadil, na hishma, kuheshimiana, hishma mutabadil. Sisi ni ndugu kama sisi, huyu ni mkubwa wetu, huyu mdogo wetu. Hishma ikapotea moja kwa moja baina afradi usra, baina ya hawa mtu mmoja mmoja katika familia hiyo. Indama yujadu tafdhil li ahadi alabnai ala hisabi alakhar, na haya yatakuja yataharibika wakati inapotokezea ufadhilisho wa upendeleo baina ya moja katika watoto katika familia dhidi ya wengine. Wakikaa wakitathmini, wanaona hapa kapendelewa huyu, hapa kapendelewa huyu. Hadhihi rawabit tabda'u bidhafi, moja kwa moja rawabit hizi, vifungo hivi, mapenzi, kupendana ndugu, kadhalika uaminifu, kuaminiana ndugu, kadhalika heshima, kuheshimiana ndugu, zinaanza kupotea, zinarudi chini kwa chini. Na hapo sasa ndio utaona unaanza uadui wa moja kwa moja baina ya watoto katika familia. Hebu tuingie katika Qur'an tuone mfano mzuri aliyoutaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye hili jambo. Na kwa nini leo tunazungumziana mada hii baada ya utangulizi huo mfupi? Leo tunazungumziana mada hii kwa sababu ndani yake mna nukta muhimu tuliyoiwacha katika khutba ya Ijumaa tuliyozungumza jana, na nikaombwa sana tuiendeleze hapa, nami nikakubali kwa sababu ya umuhimu wake. Tulizungumza madhara ya husda, husda na madhara yake, na kwenye hili kuna mambo ya msingi ya kutanabahishana yanayozalisha husda, yanayozalisha husda. Na mbaya zaidi ni husda ndani ya familia, ndugu kwa ndugu, wao wenyewe kwa wenyewe. Tuyazingatie sana. Mwenyezi Mungu anasema mwishoni mwa suratu Yusuf, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, kwa hakika imekuwa kwenye visa vya mitume tunao kusimulia, ewe Muhammad, kuna mazingatio kwa watu wenye akili za kutafakari mambo ya Mwenyezi Mungu. Ma kana hadithan yuftara, haikuwa hizi ni stori zilizozushwa zushwa tu paukwa pakawa. Hapana, hizi ni stori zilizokuja au visa vilivyokuja. Ahsana alqasas, ni visa vizuri vizuri, ili watu wapate kuzingatia. Allah anasema katika suratu Yusuf, laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin, kwa hakika ilikuwa kwa Nabiyullah Yusuf na ndugu zake kuna alama ya waziwazi, ubainifu wa waziwazi kwa wale wenye kuuliza kuhusiana na habari ya Yusuf na ndugu yake, kilipita nini, ili wajifunze katika yale yaliyopita. Basi Allah anasema kuna alama za waziwazi za kujifunza mambo. Ilikuwaje enyi ndugu Waislamu? Idh qalu, kumbuka ewe Nabii Muhammad, pale waliposema ndugu zake Yusuf, la Yusufu wa akhuhu, Yusufu na ndugu yake. Kwa nini Yusufu na ndugu yake? Kwa sababu Yaqub alayhi salatu wassalam alikuwa na wake wengi na watoto wake akawapata kutoka kwa kila mke, huku ana watoto wawili, huku ana watoto watatu, huku ana watoto wa kadha kadha kadha. Na zamani ilikuwa sio kama sasa hivi, kama mwisho kuoa wake wanne wa hakadha. Manabii wa Mwenyezi Mungu hukamata mateka na hakadha. Yaqub akawa na watoto wengi, hao wanaume tu ni 12. Ndio ukisikia Banu Israil wako makabila 12, ndio hao watoto ule uzao wao. Sasa hao watoto walipoona mapenzi ya wazi ya Yaqub alayhi salatu wassalam Anavyompenda Yusuf kuliko wao. Haya yamewekwa kwenye Qur'ani ili yanifunze mimi na wewe. Na ni kweli Yaqub alayhi salatu wassalam alikuwa akimpenda Yusuf sana, kwa sababu tayari ashaona amaratu nubuwa kwa Yusuf alayhi salatu wassalam, alama za utume. Idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaba wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Siku hiyo Yusuf amelala, ameamka, ameota, ni mtoto mdogo takriban miaka 12 13. Amwambia baba, nimelala nimeota nyota 11 na jua na mwezi, vyote hivi nimeviona vinanisujudia mimi. Hii si ndoto ya kawaida. Yaqub akafahamu kiutume huyu mtoto fil mustakbal sayakun lahu sha'n adhim, atakuwa na jambo kubwa. Akamwambia, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, usizungumze ndoto yako kwa ndugu zako, watakufanyia vitimbi vikubwa, watakuhusudu. Kumbe kuna uwezekano wa ndugu kuhusudu neema ya mwenzi wao. Ndio akajaribu kuiziba mapema kwa kumnasihi Yusuf, usiwaambie ndugu zako ndoto hii, watakuhusudu hawa watu. Lile likamfanya Yaqub alayhi salatu wassalam amweke karibu Yusuf chini ya mbawa zake, sasa kumlinda na mabalaa ya hawa ndugu zake. Wale ndugu wanatoka wanakwenda kuchunga mbuzi na kondoo, sababu ilikuwa hawa ni wachunga mbuzi na kondoo tu, ruatul aghnam. Yusuf anabaki nyumbani, hamtoi Yaqub alayhi salatu wasallam, anaogopa huko akienda hawa watakwenda kumfanyia jambo. Habari ikavuja kwa namna yoyote ile itakayokuwa. Wale ndugu wakajua kwamba Yusuf ameota ndoto hii, akamwambia baba, na baba akamwambia asitwambie. Na ndiyo maana baba amegundua sasa Yusuf anamkumbatia Yusuf, anamfadhilisha kuliko sisi. Ziko baadhi ya riwayati zinasema kuna mmoja katika wafanyakazi ndani ya pale alisikia yale mazungumzo ya Yusuf na Yaqub, ndiyo akaenda kuvujisha habari kwa ndugu zake. Ala ayati hala, habari ikavuja. Sasa ndugu wakaanza kuhisi unyonge wa kinafsi, wakaanza kuhisi hawana thamani. Kwa nini apendwe yeye tusiwe sisi? Husda ikaanza kuchipuka kumhusudu ndugu yao. Lakini tatizo limeanzia wapi? Tatizo limeanzia kwa maamiliano ya Yaqub alayhi salatu wassalam aliyokuwa akiamiliana na watoto wake. Alidhihirisha wazi wazi mapenzi ya Yusuf kuliko ni ndugu zake. Na hili ni amri ambayo Allah alikwisha kuikadiria itokee ili baadhi ya mambo yapite. Maana Yusuf ilikuwa shakadiriwa aondoke Kanaan, aende Misri, akawe azizu Misri, akawe mfalme huko. Sasa ataondoka vipi? Na baba yake kashamtia kwenye makwapa, haondoki. Inabidi lazima lipite tukio hapa ili Yusuf aondoke, kadari ya Mwenyezi Mungu ikatokee. Lakini kwenye hili tukio ndiyo mimi na wewe tunajifunza. Qalu, wakakaa wanasema sasa, Yusuf wa akhuhu, Yusuf na ndugu yake. Kwa sababu Yusuf alikuwa na ndugu yake wa mama mmoja akiitwa Ibnul Yamin, au wengine wanasema Benjamin. Binyamin ni Yusuf, ni ndugu na Yusuf, baba mmoja mama mmoja. Hawa ndugu wengine ni ndugu kwa baba tu, mama zao wengine. Ahab ila abina minna, wao wanapendwa zaidi na baba yetu kuliko sisi. Wa nahnu usba, na sisi ni ndugu pamoja, si baba yetu ni Yaqub, yeye ndo aliyetuzaa sisi, sote ni watoto wa nabii wa Mungu, kwa nini yeye awe? Husda ikaanza, inna abana la fi dhalalin mubin, Hakika baba yetu yupo katika upotevu wa wazi. Hili ni kosa la wazi, ametukosea sisi baba yetu. Wakiongezea kwamba sisi ndo wafanyaji kazi hapa nyumbani, tunakwenda kuchunga, tunakwenda kutafuta chakula, tunaleta. Ilikuwa ni timu kubwa ya watoto wengi wanaopata 10. Yusuf na ndugu yake ndiyo 11 na 12, wao walikuwa bado wadogo. Kwa nini iwe Yusuf na ndugu yake? Sasa shetani akawachezea kwa kuleta fikra mbaya. Wakakaa shura, tufanyeje? Jawabu likaja, uqtulu Yusuf, muweni Yusuf, au itrahuhu ardan, au mtupeni mbali huko kumtoa katika ardhi hii ya Kanaan, asionane kabisa na baba. Yani akiepukana na kifo ende atokomea huko anakotokomea. Au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum, hapo sasa utakuelekeeni uso wa baba yenu, baada ya kuwa hamuoni tena Yusuf hayupo karibu yake. Bila shaka watoto tuliobaki ni sisi, mapenzi yatarudi kama yalivyokuwa mwanzo. Shetani anawachezea. Lakini wanatafuta nini watoto hawa? Wanatafuta penzi la baba yao ambalo waliona kwamba tunalikosa, analipata Yusuf peke yake. Watakunu min ba'dihi qauman salihin. Na baada ya kufanya hivyo, kumtoa Yusuf katika hii ardhi au kwenda kumuua, baadaye tutarudi, tutakuwa ni watu wema, tutatubia. Wanajua kama hili ni kosa, lakini tutafanyaje? Tutatubia tu, astaghfirullah, astaghfirullah. Baba Yusuf ndo kashaenda, sasa tumebakia sisi tu watoto wako. Qala qailun minhum, akasema mmoja wao pale, jamaa la kuua ni jambo kubwa sana. La taktulu Yusuf, musimuue ndugu yetu, bado mdogo, hajatukosa kwa lolote, ni baba tu ndo atushughulisha sisi kwenye hili jambo. La taktulu Yusuf wa alquhu fi ghayabati aljubbi, lakini twendeni tukamtupeni Yusuf katika kisima, katika mapango ya kisima huko, mavisima yale ya zamani yaliyokwisha kauka kauka maji yale. Yaltaqituhu ba'dhu as-sayyarati in kuntum fa'ilin, tukimtupa huko ataokotwa na wapita njia. Misafara ikipita kwenye visima mara nyingi huenda ikachungulia mule kuna maji, ili wachote maji. Sasa wakienda kuchungulia watamkuta Yusuf, bila shaka watamtoa, alafu wataondoka naye. Itakuwa ndugu yetu hajafa, lakini tunajua hayupo tena katika maeneo ya baba yetu. Kidogo ikawa ni raia angalau. Alhasil, ikapita hivyo. Qalu ya abana, wakaja kwa baba yao wakamwambia, ewe baba yetu, malaka, una nini wewe? La ta'manna ala Yusuf, hutuamini sisi juu ya ndugu yetu Yusuf. Wa inna lahu lanasihun, na sisi ni wenye kumnasihi ndugu yetu. Huyu ni mdogo, hajui kuchunga bado, hajui kufanya kazi mbalimbali. Sisi ndo wenye kumnasihi, tutamuelekeza, tutoke naye siku moja moja, tumfundishe kondoo anachungwa hivi, mbuzi mdogo, lakini sasa ndo anakuwa. Inna lahu lanasihun arsilhu ma'ana ghadan, hebu kesho tuache twende naye huko tunakokwenda kuchunga. Yarta wa yal'ab, atacheza na kufurahi. Wa inna lahu lahafidhun, na sisi tuko makini sana, tutamhifadhi ndugu yetu, hatakutwa na balaa lolote. Kumbe washapanga njama. Yaqub alayhi salatu wassalam, kiu binadamu, akazungumza maneno yakawafanya hawa watoto wapate njia ya kumwadhibu ndugu yao Yusuf. Akawapa password, na ukibinadamu binadamu huteleza, lakini haya yote ni qadaran maqdura, ilikuwa ni qadari ishapangwa, lazima itokee, ili Yusuf ende akafanye da'wa Misri huko, utume ukamkutie huko Misri huko. Yaqubu akamwambia, inni la yahzununi an tadhhabu bihi wa akhafu an yaakulahu dhi'bu wa antum anhu ghafilun, mimi inanihuzunisha sana nyinyi kwenda naye, sipendi mimi kumtoa Yusuf chini yangu, na kikubwa zaidi mimi nahofia atakwenda kuliwa na mbwa mwitu. Kuna mimbwa mwitu mingi huko.
Huyu atakuja kutafunwa na mbwa mwitu huyu, wa antum anhu ghafilun, na hali ya kuwa nyinyi mumeghafilika naye, nyinyi mwafanya mambo yenu huko, mumemwacha huku, tahamaki analiwa na mbwa mwitu, alafu muje muniletee habari nyingine hapa. Qalu, wakasema la in akalahu dhiibu wa nahnu usba, ikiwa ataliwa na mbwa mwitu na sisi ndugu zake sote tuko hapa na ni vijana, inna idhan la khasirun, basi tumekula hasara sana sisi, hatufai sote sisi tumwate ndugu yetu aliwe na mbwa mwitu. Hapana mzee, hilo halitokei. Qadari ya Allah ikapita. Falamma dhahabu bihi, wakaenda naye, wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati aljubbi, na wakakubaliana wote kwa pamoja wamdumbukize katika kile kisima. Wa auhaina ilaihi, Allah anasema tukampa wahi Nabiyullah Yusuf wakati ule ule, usihuzunike Yusuf, latunabbiannahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun, iko siku utakuja kuwapa habari, kuwakumbusha juu ya tukio hili wanalokufanyia leo. Iko siku, tulia, utakuja kuwakumbusha, si nyinyi mulifanya moja mbili tatu kunifanyia mimi, iko siku. Wa hum la yash'urun, na hali ya kuwa wale ndugu hawafahamu nini kimejiri. Wajau abahum ishaan yabkun, wakaja kwa baba yao katika wakati wa isha, jua lishazama, usiku ushaingia, na ilikuwa si kawaida yao kurudi kuchelewa hivyo. Siku hiyo Yaqub anaona, leo ndo nimewaacha hawa waende na Yusuf, mbona ndo kurudi kuchelewa hivi? Kuna nini huku? Kweli ndo wamefurahia sana yule ndugu yao kwenda naye, ndo wanacheza tu huku wanafurahi tu mpaka sasa hivi, au kuna jambo huku limetokea? Jau abahum ishaan yabkun, wakaja kwa baba yao wakati wa usiku kama hivi sasa, wanalia. Qalu ya abana, wakamwambia ewe baba yetu, inna dhahabna nastabiq, hakika sisi tulikwenda huko tukawa tunashindana michezo fulani fulani hivi, kama vijana wanashindana hivi na hivi. Watarakna Yusufa inda mata'ina, na tukamuacha Yusuf kwenye mizigo yetu. Vijana wamefika huko wakavua vua baadhi ya nguo, vyakula nini wakaweka hapo. Yusuf, wewe angalia hizi nguo, sisi tuko pale tunashindana shindana kidogo, mashindano. Basi tulipomwacha Yusuf hapa inda mata'ina faakalahu dhiibu, akaja mbwa mwitu akamla. Wameitumia nukta ile ile walioambiwa na baba yao, in wa akhafu an yaakulahu dhiibu, mie nahofia huyo atakuja kuliwa na mbwa mwitu, wa antum anhu ghafilun. Wanavyuoni wakatupa faida hapa, wakasema usimalize maneno yote. Wakati mwingine mahasidi wako, maadui zako wanasubiri uponyokwe na neno tu wa kuadhibu kwenye neno hilo hilo. Yaani wao wamekaa wanajadili, huyu tutampata vipi? Wewe wa tabia yako ni kusema sema tu, mi bwana, mi bwana, mi ukinitaka mimi sasa, ukitaka kunipata sasa basi hivi. Ehe, kumbe ukitaka kumpata huyu ni hivi, basi ngoja. Wanakuadhibu kwenye lile lile. Zuia. Likulli maqamin maqal, kila pahala pana maneno yake. Zuia wakati mwingine. Basi ala kulli hal, wakamwambia Yusuf kaliwa na mbwa mwitu vile vile ulivyosema. Wama anta bimuminin lana walau kunna sadiqin, na sisi baba tunajua kwamba wewe hutotuamini hata kama sisi tunayokwambia ni ukweli. Dalili ni nini kwamba Yusuf kaliwa na mbwa mwitu? Wajau ala qamisihi bidamin kadhib, wakaja na kanzu ya Yusuf, manake walimvua nguo yake, kanzu aliyokuwa amevaa, kisha wakachinja mnyama katika wanyama, wakachukua ile damu wakaipakaza pakaza ile kanzu, bidamin kadhib, damu ya uongo. Yaqub akaitazama ile kanzu akawaambia, hapana, kuna kitu kimepita hapa. Mbona hii kanzu haijararuka raruka, kanzu iko nzima. Ni mbwa mwitu gani huyu mwenye akili ya kumwambia mtoto avua kanzu nkule? Mbwa mwitu gani huyu? Kuna kitu kimepita hapa. Kwa nini siraruke raruke japo kidogo hii kanzu?
Bal sawalat lakum anfusukum amra, nyinyi nafsi zenu zimekupambieni kufanya hili jambo. Fasabrun jamil, lakini nakwambieni subra ni kitu kizuri sana. Mimi nitafanya subra. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun, na Allah ni mwenye kutakwa msaada kwa hayo ambayo nyinyi sasa hivi munajisifia, munaona ndo mshapata kumuondosha Yusuf hapa na kumfanyia hayo mlioyafanya. Mimi nimekosa kukupeni Yusuf, lakini ni kadari ya Allah. Haya, wacheni mambo yaende. Sasa hapa tunajifunza nini? Hii si story ya kwamba tumekaa hapa tunaburudika, Yusuf alikwenda akarudi. Tunajifunza kitu katika hii maudhui kwamba miongoni mwa sababu zinazoweza kupelekea ndugu katika familia kuhusudiana wao kwa wao, kufanyiana uadui wa sampuli kama hii, ima kutafuta maamuzi tumuue au bila huruma tumdumbukize kwenye kisima. Ni nini sababu? Ni nini? Ni baba kaonyesha mapenzi zaidi kwake yeye, husda zile zikaanza kupanda katika mioyo, kwa nini awe yeye tusiwe sisi? Matokezeo yake ni mabaya, maamuzi makubwa magumu. Kuua mtu si mchezo. Kwa hivyo hii pointi tuizingatie vizuri sana ndani ya familia, namna tunavolea watoto wetu. Sasa haya mambo tunasonga mbele katika maudhui, yanaweza kuwasababishia watoto katika familia athar nafsia, athari za kisaikolojia. Unaweza ukawaathiri watoto wako, au mtu anaweza kuathiri watoto wake kisaikolojia pale anapoonyesha upendeleo kwa baadhi ya watoto kuliko watoto wengine. Na katika hayo, sampuli ya kwanza inaweza ikapatikana kwa mtoto inkhifadhu athiqati bin nafsi, ni mtoto kupoteza thika ya kujiamini yeye mwenyewe. Na katika mazungumzo ya wataalamu wa kisaikolojia wanasema miongoni mwa vitu vinavyompa mafanikio kijana ni kuwa na confidence, ni kuwa na kujiamini, ana uthubutu katika mambo. Hii ni hatua ya mafanikio kubwa sana. Sasa unaweza ukamnyima mtoto kujiamini baada tu ya kuwa umempa muda wa kutafakari, au mimi sina lolote, yani kwa nini apendelewe huyu kuliko huyu? Au mimi sina maana pesa mbili, ni mpumbavu mimi. Anakosa sasa kujiamini kwenye mambo makubwa huko mbele za watu. Ikiwa mimi babangu na mamangu ndo amenichukulia vile, mimi nitakubalika na watu wengine kweli? Mimi siwezi bwana. Anakosa uthubutu katika mambo ya msingi, na pengine wazazi pia wasishiriki katika kumshajiisha katika lile jambo. Hiyo ni hasara ya kwanza hiyo. Qad ya'taqidu annahu ghairu kafin au la yastahiqu alhub, anaweza akajiitakidi mtoto kwamba mimi sitoshi, bado sitoshi kwenye jambo, au mimi sistahiki mapenzi, kupendwa na watu, labda mimi nimezaliwa na nuksi. Kwa hivyo ikawa anafeli katika mambo ambayo kulikuwa na asilimia za kufanikiwa, kwa sababu ya kuweka ile itikadi kwamba nyumbani nimewekewa hivi mimi. Kadhalik unaweza ukamtengenezea mtoto alqalaq walinkibab, ukamsababishia mtoto akawa na wasiwasi wa usiokuwa na sababu, yani jambo si jambo akawa anajishtukizia. Na hii ni kitu mbaya vile vile. Hafanyi jambo kwa uthubutu. Anaweza akawa anafanya jambo ndivyo alivyotakiwa kufanya, lakini watu tu wakimtazama au watu wanacheka na mambo yao, na yeye analifanya lake pale, akajiambia katika nafsi, mimi ndo wale wale wewe tiza, mpaka watu wananicheka. Watu hawana habari na yeye, watu wana mambo yao, yeye anaanza kujishtukizia. Qalaq, wasiwasi usiokuwa na sababu, ana hofu, yani anataka kujaribu kufanya jambo lakini ana hofu. Lianna alihsasa bilihmali, kwa sababu kile kitendo cha yeye kuhisi Kwamba katelekezwa na wazee wake. Almustamir, tena si kwamba mara moja katika tukio moja au tukio fulani ndo maisha yanaenda hivyo, yeye anakuwa anajiona hivyo kama hashughulikiwi hivi. Hilo jambo yuwallidu shuuran bilhuzni walwahda, linazalisha mtu kuhisi huzuni za kila wakati na upweke. Waqad yatahawalu ila amrad nafsiya kaliktibab, na inaweza akabadilika haya mambo yakamletea mtu maradhi ya kisaikolojia kama vile maradhi ya msongo wa mawazo. Na hizi kesi ziko sasa hivi sana, na msongo wa mawazo ule, na misongo ya mawazo sasa hivi stroke nyingi zinazowapata watu, stroke nyingi. Mbiwa wewe ni upumziki, akili haipumziki, haipumziki. Siku moja mmoja katika walimu wetu alikutwa na hii kitu, pigwa na stroke. Alipigwa na stroke mbaya, uso wote umekuja upande hivi, umepinda hivi. Akienda hospitali, akitizamwa, akichunguzwa, mzima kila kitu. Daktari akamuuliza, we kazi yako nini? Ah, mie mwalimu. Ah, mwalimu wewe, hebu nieleze vipi unapumzika pumzika vipi eh? Unasomesha somesha vipi, unapumzika vipi eh? Akampa huo mratiba. Maana kuna baadhi ya walimu ni too much. Mimi siku moja nilimuuliza, we unalala? Mimi binafsi, we unalala? Ananiambia inatokezea pengine baada ya siku mbili hivi siku tatu nikapata usingizi nikalala kidogo. Siku mbili siku tatu unapata usingizi kidogo. Na naam, alikuwa ni hivyo mpaka unashangaa huyu ni mtu wa vipi? Atakwenda kwenye pirika zake, atazunguka, akirudi fungueni vitabu tusome. Kama atarudi saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, akirudi markaz, fungueni vitabu tusome. Siku ukimkuta kakaa hivi kasinzia, jua hiyo siku jamaa kachoka kikweli kweli, na usifikiri atazidisha masaa 5, masaa 6. Nzi tu yule anaweza akamzindua hivi, na kisha kuzinduka ndo basi ashatoka. Akipita nzi mle ndani ya chumba au mbu, yule mbu saa nyingine anafanya yule kwenye sikio yule, anaweza akamwamsha, alafu safari imeenda. Sasa wako watu kama hao wameathirika sana na kule kusoma, mpaka wakati mwingine mtu huingia wazimu. Wako watu kama hao. Ala kulli hal, mwalimu yule akakuwa na stroke, akiambiwa hebu eleza unapumzika vipi, akieleza ratiba yake, du, daktari kamwambia, mjomba, we huumwi na lolote, we hupumziki tu, mawazo yale kila wakati unafikiria, mara kusomesha watu, mara hivi wanafunzi na hivi na hivi, we hupumziki, utakufa mjomba. Sasa cha kufanya nini? Nakubia kitanda wiki nzima hapa, ulale hapa. No, kaamba ukinilaza wiki ushaniua, bora nikalalie nyumbani, wanafunzi watakuja nyumbani nitawasomea huko, ukinilaza hapa wewe ushaniua mjomba. Hakadha. Yuko mmoja katika wakwe zangu stroke vile vile, mpaka hivi tunavyozungumza stroke, hana lolote hospitalini, alikuwa hapumziki. Daktari makampuni makubwa makubwa, mara kenda huku, mara Kenya, mara wapi, mara wapi, kila pahala atakiwa. Ikimtandika stroke akipelekwa hospitalini hana lolote, mzima, lakini ndo tayari ubale mmoja ushaenda. Hupumziki wewe, mawazo, mafikra kila wakati, wewe unafikiria tu mambo. Basi anaweza akasababishiwa mtoto maradhi kama hayo kwa sababu ya kuhisi unyonge na upweke. Kadhalika, miongoni mwa matatizo yanayoweza kumpata mtoto alinsihab al-atifi. Insihab atifi ni kile kitendo cha kujiona yule mtoto ana lose hope kwa kuona kwamba sina wa kushare naye hisia zangu. Anaweza mtoto akafikwa na jambo baya Lau angelikaa akashare na watu wangelimpa mawazo mazuri, lakini kwa sababu anajiona kwamba kama wazazi wangu hawanisikizi, nani atanisikiza? Sasa anajipwekesha kifikra yeye mwenyewe, anajiamulia maamuzi yeye mwenyewe, na wakati mwingine anaogopa kuambia watu yanayomsibu kwa kutarajia natija mbaya atakayoipata kutoka kwa watu, kwa sababu anachukulia hawa wote ni kama wale wanaonidharau. Sijui mnanielewa? Sasa ni kivyake vyake. Sasa ndio unakuta watoto wengine wanakuwa mashoga, hawawezi kusema majumbani mwao kwamba huku nje nimekutana na hivi leo baba, anaogopa. Ni kimwenyewe mwenyewe. Sasa anaanza kidogo kidogo, mwisho shoga mpevu. Mwingine anakuwa mlaunga, anaona hana baba, hana muda wa kuzungumza na mimi, yeye na yake na anaowataka yeye katika watoto anazungumza nao, lakini mimi kanipuuza. Kwa hivyo hasemi, hashirikishi watu katika yanayomsibu. Yanaweza kutokezea haya katika familia. Tamaki mtoto teja, ukikaa naye ukizungumza naye, umeanza vipi kuwa teja wewe? Anaweza akakwambia tu. Yuko pale Mombasa kijana mmoja teja, na ni hafidh wa Qur'an, hafidh wa Qur'an. Yaani vijana vile walivyomzoea, wakikutana naye wanambia kipande, wakimbia kipande jamaa anakishusha. Ni teja, anakishusha na ana makhariji mpaka leo, teja. Yule bwana watu walipokaa naye, huyu mbona huyu alikuwa na background nzuri tu. Alipokaa naye, walipokaa naye akiwaeleza kwa nini umeanza vipi wewe mpaka ukawateja. Sasa mimi tatizo langu, wazee wangu halikuwa hawanipi kama ushirikiano, niko mpweke mpweke mimi mambo yangu, mpaka ikafikia wakati mimi nashuka na kwenda zangu skuli. Sasa mimi nilikuwa sina mambo ya kukaa nje, sijui na marafiki sina mimi, na kwenda madrasa narudi na kaa nyumbani. Lakini kuna siku nikakutana na mtu akaniambia, chukua huu mzigo, tia katika mkoba wako, peleka kwenye nyumba ile. Jana mdogo. Basi kweli kachukua kapeleka kule. Asante asante, kapewa shilingi 1. Kesho tena kamkuta yule mtu. Yanaona jambo la kawaida. Kesho na kesho kutwa ile mijitu mikhabithi, maanake mikhabithi huwa haitosheki na wao tu, yataka kuharibu na wengine. Ndio mijitu mikhabithi ilivyo. Basi wakamuonjesha yule mtoto. Asema nikaanza kuogopa kueleza yale mambo nyumbani, yatapokelewa vipi? Kwa sababu najiona ile position yangu kwa wazee wangu ilivyo. Sasa naogopa kusema itapokelewa vipi? Tahamaki mpaka ile kitu ikanizoea. Wallahi, anasema wallahi staki, lakini sasa hii kitu ishaingia katika damu, arosto yantesa, msaidieni mimi, wahakadha wahakadha wahakadha. Hili laweza kumkuta kijana katika vijana pale ambapo wazee wake wanaweza kumtengenezea mazingira kama hayo. Sasa haya ni katika baadhi ya mambo yanaweza kumkuta yeye kama yeye. Na kwenda haraka haraka kwa kutokana na muda. Haya ni katika baadhi ya mambo yanaweza kumkuta huyu mtoto katika athari yeye kama yeye, lakini wakati mwingine zile athari zinaweza kutaadda kutoka kwake kwenda kwa anaoishi nao au katika maisha yake ya mbele huko baadaye. Kivipi? Huyu mtoto huyu baadaye inatarajiwa atakuja kuwa baba au atakuja kuwa mama. Sasa matokezeo yanaweza akawa matokezeo mabaya, akaja akarithi tabia ambayo aliwakuta nayo wazee wake, akairithisha yeye kwa watoto wake, na asione kwamba kuna jambo la uzito wote. Na pengine wakati yeye na ndugu zake linatokezea hilo, hakukuja na athari kubwa mbaya, Ndio maana yeye asilipe uzito lile jambo, yeye akaja akalifanya kosa lile lile kwa watoto wake, lakini kwa watoto wake yeye sasa likaja likaleta hatari mbaya sana. Mmoja katika wanaovyuoni ameandika mambo manne haya, tuyasikize vizuri sana, katika athar ijtimaiya. Asema la kwanza ni dhaafu maharati tawasul, ni kupoteza umahiri wa mawasiliano yake baina yake yeye na watu, anakosa ushupavu. Kwa nini? Asema man taawada an yuhmala dakhila usratihi, aliyezoea kupuuzwa ndani ya familia yake, yajidu suubatan fi binai alaqatin sihiyya maa al-akharina kharij al-usra, anahisi uzito wa kutengeneza mafungamano ya ushirika na watu wengine. Kwa maana hiyo, inawezekana katika jamii ile huyu mtoto ni mtu muhimu, katika kampuni ile yeye ni mtu muhimu, na kwenye kila jambo panahitajika cooperation, sio wasemaje Kiswahili? Ushirikiano, kusaidizana. Sasa yeye yule mhimili katika lile jambo ndio mbinafsi, hana ushirikiano na wenziwe, anahisi uzito. Sasa anaharibu kazi za watu, lakini pia anajiharibia mwenyewe. Maanake wenye mali yao, wenye makampuni yao, wakigundua kwamba tatizo ni huyu, hawawezi kumwacha, hashirikiani na watu huyu. Imekuwa ile tabia sasa, yani imebadilika kutoka katika tatizo imekuwa tabia. Sasa inapelekea kuharibu mambo mbalimbali katika jamii. Kadhalika asema almailu ila alazla, inamtengezea yule mtoto au yule mtu kumili katika upweke upweke katika mambo yake. Qad yufaddilu alwahda, anaweza akawa anapenda yule mtoto kukaa peke yake. Wayabtaid an at-tafaul alijtimai khawfan min at-tamyiz au ar-rafd, na akajitenga kwenye kushiriki mambo ya kijamii mbalimbali kwa kuhofia tu sitaki kubaguliwa. Na watoto wenye kujitenga tenga kivyao huenda wakajinyonga. Hawa watoto hawa huenda ukasikia kwenye vyombo vya habari kajinyonga mtoto. Mtoto wa darasa la 6 la 7, wakati mwingine unaambiwa kajinyonga. Kajinyongea nini huyu mtoto? Mpaka akafika kujinyonga, hana watu wa kuwalalamikia tatizo lake mtoto huyu. Unakuta katika familia kuna mapengo, unakuta katika familia kuna mambo yanahitaji kurekebishwa mpaka zikafikia hali mbaya kama hizi. Kisha baya zaidi ndio lile tulilolitaja, takraru an-namtu salbi, kuja kurejea mfumo huu huu, yeye akaurejesha kwenye familia yake, kwa watoto wake, akaja akarejea akafanya kosa hilo hilo. Wahakadha wahakadha wahakadha. Na mwisho wa yote katika haya mambo ya kijamii, ihtiqan baina al-ikhwa, kutengeneza uadui, kutengeneza tashahun, kutengeneza baghdha baina ya ndugu wao kwa wao, kutengeneza wivu ambao wenye kuendelea usiokwisha, husda za kuendelea. Baba yao washakufa, mama yao washakufa, lakini bado ndugu hawaelewani. Na haya yamo katika mafamilia. Ukipata nafasi ya kuwa watu wanakuletea zile kesi, utashuhudia mambo ya maajabu sana. Vikao utapigiwa, shehe, ustadhi uko wapi? Niko pahala fulani. Tutakukatia ndege uje kwenye kikao hicho. Kuna jambo gani huko mpaka ukate tiketi ya ndege mie nije kukaa kwenye kikao hicho? Ni jambo kubwa sana hilo. Hafika yasikilize yale mambo pale. Tunaomba upatanishe huyu baba na mwanawe. Hawa wana ugomvi baba na mwanawe. Siku moja nilikwenda kwenye kesi kama hiyo, baba na mtoto wake wa kike hawapatani. Shida nini? Matatizo ni kama haya. Matatizo ni kama haya. Na wakati mwingine inawezekana matatizo yanakuja watoto, maka tugeuze upande wa pili, watoto wanaeka upendeleo kwa mzazi mmoja dhidi ya mzazi mwingine. Yule mzazi sasa ndo anaanza kutengeneza ile kitu. Kwa nini? Mimi ndo baba yao na mama wengine ni mama wabaya, wanawatia chuki watoto kwa wazazi wao. Na kweli watoto wanaamini, wallahi billahi tallah, Haya mambo yako. Nilikwenda kuposa mimi kutaka kuoa katika familia moja. Yule mzee mashallah ananipenda sana. Anambia natamani huyu binti yangu umuoe. Lakini njoo nikwambie tatizo lanisumbua nini? Mama yao amewatengeneza watoto kuwatia uadui dhidi yangu, uadui mbaya kiasi cha kwamba watoto wangu hawataki hata kuniona, hawaniheshimu. Naweza mimi nikawa nimekaa hapo, mtoto wangu akapita asinsalimie na sijaonana naye siku tatu. Na mimi ndo baba yao, napeleka huduma kwa kiasi cha uwezo wangu, nalipia skuli, inafanya nini, lakini ile kunipa heshima kwamba mimi ni baba yao ni kosa kubwa. Ananambia nahofia sana wewe ukija kuposa huku, wakijua hawa watu upande wa mamake huko kwamba mimi na wewe twajuana, hiyo ndo sababu ya wewe kumkosa huyo mtoto, kiasi ile chuki zilivyokuwa kubwa. Ala, kumbe wajuana na baba wewe, basi hapa upati kitu. Imefikia hivyo. Sasa aninasihi, aniambia wallahi nataka huyu mtoto umuoe wewe, lakini tafuta njia uiwezayo wasijue kama mimi na wewe twajuana. Manake wakijua wewe ushakosha stafeli na mimi nishakukosa wewe, maana mimi nataka wewe mtoto. Kichwa chini. Familia zinafika kiasi kama hicho, watoto wameelemea kwa upande wa mama yao kiasi kama hicho. Baba basi bahati tu Mwenyezi Mungu amekadiria baba ana dini, bado wale watoto wake anawataka. Ndiyo tamanio lake waolewe na mtu mwenye dini, angalau yule mtu mwenye dini awakumbushe wale watoto, huyu baba yenu kidini, mbona mwamfanyia hivi? Atamani hivyo, asije akaolewa na jenda heka huko, ndio akawakishamkosa kabisa yule mtoto na baba. Mambo haya yako. Kwa hivyo yako wakati mwingine kwa upande wa watoto kufadhilisha mmoja katika wazazi au wazazi kufadhilisha mmoja katika watoto. Kubwa zaidi ni kutengeneza au kuzalisha hiyo husda kama ambavyo tunakwenda nalo katika maudhui yetu. Sijui mtaniruhusu niendelee kumaliza, kuna kipengele nimekibakisha ama muda ushaisha?
Hapana.
Ha? Kuna kipengele kimoja nataka nikimalize hapa, kama vile nasaha au tiba ya haya mambo. Tufanyeje yani? Haya, bismillah. Jambo la kwanza, enyi ndugu zangu wa Kiislamu, jambo la kwanza, aridha biqada'illah, kutibu husda ya sampuli ya aina yoyote ile, ikiwa imetokezea kwa sababu hiyo tulotaja. Maana hayo maelezo yote tulotaja just ilikuwa nazivuta akili zenu kwenye kosa moja hili la wazazi kufadhilisha baadhi ya watoto, inaweza ikaleta madhara kiasi kama hiyo, na miongoni mwa madhara makubwa ni kuhusudiana wale wanafamilia. Hayo mazungumzo yote yaliyopita ilikuwa ni hivyo. Sasa vipi tunatibu hilo la sampuli hiyo na aina nyingine za mambo yanayotokezea ya watu kuhusudiana katika jamii? Jambo la kwanza, ndugu zangu, tuwe na tabia ya aridha biqada'i llahi wa qadarihi, turidhie maamuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na qadari yake. Wakati mwingine maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na qadar imehukumu hivi. Kama Yusuf ilikuwa ndo maamuzi ya Mwenyezi Mungu iwe vile, yeye ndo bila shaka ana hadhi kuliko ndugu zake kwa sababu ya unabii, apendwe na anastahiki kulindwa na baba yake kutokana na uadui ambao baba ashauona unaweza ukafanyeje ukatokea. Sasa hawa ndugu kiilivyo ilitakiwa waseme qaddara Allahu wa ma shaa faala, na sisi tujitahidi kumridhisha baba yetu qadri istitaatina, kwa kiasi cha uwezo wetu tumridhishe baba yetu na sisi tupende, sio kuamua tumuue. Ni kuridhia maamuzi ya Allah na qadari ya Allah. Allah amekadiria hivi. Hii ni dawa ya kwanza ya kutibu gonjwa hili la kuhusudu, kwa sababu hii itakupa utulivu wa nafsi. Sasa kama mie Mungu wa Allah tabaraka wa taala amekadiria hadhi yangu ni hii, Nikishakumuua huyu halafu still babangu akawa ndo vile vile au akazidi kunichukia, nitakimbilia wapi? Si ilikuwa wafikiria hivyo hawa, lakini hawakufikiria hivyo kwamba ndo tushamuua, tushamtoa kwa baba yetu, je, akizidi kutuchukia baada ya hilo? Lakini hawakufikiria hivyo. Sasa lau wangeliridhia kadari ya Allah, ingewaletea utulivu katika nafsi yao. Mwache awe, mwache awe, na sisi Allah atatupa kwenye jingine. Na ndani ya hili la kuridhia, ndani ya hili la kuridhia, ili aambiwe Muislamu kweli ameridhia, antardha bima a'taka Allah au mana'ak, ni uridhie kwa kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala au kwa kile alichokuzuilia. Wakati mwingine umepewa lakini umepewa kidogo, zuia, tosheka, usimhusudu aliyepewa kingi. Au Allah kakuzuilia kabisa, ridhika, usimhusudu aliyepewa. Ili ihesabike kweli tumeridhia, basi wakati tunapopewa, kama tumepewa kidogo, turidhie, tusiwahusudu waliopewa kingi kuliko sisi. Na kama tumenyimwa kabisa, basi pia turidhie. Hayo ni maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahidi kufanya sababu ili tupate tunachokitaka. Kama hatukupata, hayo ni maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia lazim an tu'mina anna ma asabaka lam yakun liyukhti'aka wa anna ma akhta'aka lam yakun liyusibaka. Pia ujenge imani kwamba mimi vovote itakavyokuwa, lile lililonipata lisingenikosa na lile lililonikosa halikuwa ni lenye kunipata. Huwezi kumhusudu mtu. Kama ni haki yangu, bado muda haujafika tu, muda ukifika nitapata. Wacha nisubiri, wacha niandae sababu, nifanye juhudi. Kama mimi sikuandikiwa kupata hiki, sikuandikiwa kupata mapenzi makubwa ya mzee wangu kwenye hiyo maudhui au kwenye mazingira yote, mimi si wa kupata hiki, wallahi mimi sipati, kwa sababu ndio hadithi ya Mtume hiyo. Uamini hivyo, ma akhtaaka lam yakun liyusibak, lililokukosa lisingelikupata, wa ma asabak lam yakun liyukhtiaka, na lililokupata lisingelikukosa. Wala huna haja wewe ya kumhusudu mwingine na kumfanyia uadui kwamba tulikuwa pamoja pale, likanipata mie, yeye likamkosa, labda ajali, mimi nikapata ulemavu, yeye hakupata. Kwa nini hivyo? Uadui unaanzia hapo. Sasa ndo Mwenyezi Mungu alikushakadiria vile. Lakini pili, jambo la mwisho yanayoingia katika kuridhia maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alla tajza inda almusiba wala ta'tarid ala aqdarillah, usidhoofu, usiwe mwepesi wa kuvunjika moyo na kukosa subra wakati unapopatwa na msiba. Hata kama misiba itafululizana, usivunjike moyo, kuwa na moyo wa thabati. Na wenyewe wanasema athabatu matiyatun najah, kuthibiti katika imani ndiyo daraja la mafanikio. Kwenye misiba usikate tamaa moja kwa moja. Kwenye kukata tamaa ndiyo mwisho wa siku utawahusudu wale ambao wanafanikiwa. Wewe waona warudi nyuma tu, mbona mimi nakutwa na matatizo tu, hawa hawapatwi, unawahusudu. Na sisi Waswahili husda zetu zinazidi kuwa mbaya, tunahusudiana ili watu waharibikiwe. Lau ingelikuwa kwenye kuhusudiana kwao Waswahili mtu anakwenda kufanya ubaya ili ampite huyu, pia ingekuwa haijambo. Ule ushirikina wake na unini wake anafanya kwa kumhusudu huyu, lakini asiharibikiwe hivyo, ampite. Ingelikuwa hivyo pia haijambo. Sisi tunafanya mie sipati na we ukose, anamweka mtu kitandani, anamdhulumu. Ah, mjomba, hivyo sivyo mjomba. Hi, anamweka kitandani kisha anasema basi mwanamume hainuka basi. Na naam, jamaa hainuki. Hainuki kabisa. Tumeelewana? Jambo la pili, kujilinda na husda. Kuwa na tabia kila unapomuona mtu ameneemeshwa na Allah, Muombe dua nzuri pale pale. Kwa uchache sema masha Allah, tabaraka arrahman, sema hivyo, barakallahu fik, Allah akubarikie katika jambo lako. Yaani pale umepiga loki kwenye moyo wako kubwa mno ya Iblisa alayhi la'natullah kupenyeza zile wasiwasi zake za wewe kumhusudu ndugu yako. Wallahi billahi taala, kidhati ya moyo wako ukimkuta ndugu yako amefanikiwa katika jambo, barakallahu fik, Allahumma barik lahu fi malihi wa waladihi, ya Rabbi mbarikie katika mali yake na katika watoto wake, wa fi rizqi, mbarikie. Umeweka ngao madhubuti ya kuwa kujilinda wewe na kumhusudu yule. Wa afdalu dua ala dhahri alghaib, na dua nzuri zaidi ni kumwombea mtu hali ya kuwa yeye mwenyewe hajui. Wallahi, ukifikia katika ucha Mungu wa kuketi pahala unamwombea ndugu yako mafanikio hali ya kuwa yeye mwenyewe hajui, saluti mjomba. Hivyo wewe umekaa huko hajui mwenyewe kabisa. Ya Rab, zidi kumbariki, ya Rab, mfungulie milango yake kheri, ya Rab, ya hivyo hali ya kuwa yeye mwenyewe hajui. Wewe husda haikukaribii, na yule shetani aliyekuwa kazi yake kusababisha hizo husda atakuogopa. Huu haingiliki kama amefikia kuwa na ujasiri na uchamungu wa kulia na Allah dhidi ya mafanikio ya mwenzio aliyekuwa maanake kuonana hivi unaweza pia ukapita unafiki. Mungu akubariki, kimbe moyo yataassar daman, moyo unavuja damu, anakuona umependeza hivi, umeshine kidogo hivi, Allah akubariki, lakini hivyo umeelewa, sio? Iko hiyo. Anasikia bishara ndugu yake kapata mtoto, yeye hajapata mtoto mpaka leo. Kwenye uso, Mungu akubarikie mtoto wako, lakini moyo huko unamwambia yani unavuja damu. Hiyo hivyo. Lakini huyu huyu akiondoka akaenda kule, ya Rab, umempa mtoto fulani, ambituhu nabatan hasanan, mkuze mlee mtoto wake kwa malezi mazuri, na mimi ya Rabbi nakuomba nipe. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, ya Rabbi usiniache mpweke, wewe ndiye mbora wa kuwapatia watu wa kuwarithi. Man yashfa' shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha wa man yashfa' shafa'atan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah tabaraka wa taala anasema ukimwombea mwenzio uombezi mzuri una fungu lako katika lile. Kama si wewe kupata kama kile hapa duniani, basi ni kheri kubwa utakwenda kuikuta siku ya Kiyama. Mlango wa uhasidi umeufunga katika moyo wako kwa kiasi kikubwa sana. Muombee dua ndugu yako abarikiwe. Na tukisema abarikiwe, baraka huwa inakusanya mambo matatu. Baraka inakusanya mambo matatu. Jambo la kwanza, aziyadatu fil khair. Ya Rabbi, ile khairi alionayo yule ile na kuomba uizidishe. Kwanza. Pili, addawamu walistiqrar alayhi, ile khairi ile ya Rabbi usiondoshe kwake, idumishe. Wakati unaidumisha huku inafanyeje? Inaongezeka. La tatu, alintifa'u alhaqiqi bima u'tiya, unamuombea anufaike na manufaa ya uhakika na kile alichopewa, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanavyo vitu wanavyo, lakini hawanufaiki navyo, vinawaadhibu. Kuna watu wamepewa watoto, lakini kila mmoja katika watoto wake wanamla roho. Anasema bora nyie mlonyimwa watoto kuliko mimi nilozaa. Mwanangu wa kwanza mlevi, wa pili mwizi mkubwa anajulikana, watatu mmepata mtoto wa kike nikasema ndo angalau, kaja kawa malaya, wa nne nikapata wa kiume nikasema angalau shoga. Huyu asema bora nyie mlonyimwa watoto, mmepewa wanne hivyo, lakini wananiua. Au mmoja tu lakini shoga. Waonaje we? Allah tuhifadhie watoto wetu. Hi shoga mpevu, wallahi upate usingizi. Na waliona laonekana huko kwenye mitandao ndo linajisifu, na kesho na kesho kutwa linatangaza harusi, jana dume zima. Unafikiri wazazi wake wanahisi vipi huyu? Ndo anaolewa, ndo anampikia bwana mume wangu, anamwita mume wangu vo.
Anamuita vipi? Sijasikia vizuri. Vipi? Mume wangu, mume wangu, na wewe una ndevu? Lakini anamuita mume wangu. Na mambo sasa hivi sasa haya yanawaua wazazi, yanawakata machango. Hivyo. Sasa anayo neema, maana mtoto ni neema. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin. Watoto ni neema kubwa, lakini kwa wakati mwingine wengine kwao inakuwa ni nakama. Anayo ile neema lakini inamwadhibu. Sasa tukisema umuombee Allah ambariki, barakallahu fik, nini maana yake? Kwenye moyo wako unapitisha mambo matatu haya: aziyadatu fil khair, kwanza ile khairi Allah afanyeje? Aiongeze. Pili, adawam, ile khairi ifanyeje? Idumu kwake, ibakie, isimuondokee. Jambo la tatu, alintifaa, ile khairi anufaike nayo, imletee manufaa. Tumeelewana vizuri? Naam, ndio unamwombea hiyo barakallahu, barakallahu fik. Lakini jambo la mwisho, kutokamana na muda wetu, naomba muniruhusu nimalizie jambo hili la mwisho, mawili ya mwisho. La kwanza, almuwadhaba katika adhkar, na hili tulitaja katika khutbatul Jumaa. Dumu sana na adhkar, zitakulinda sana na husda na shari za wenye kuhusudu vile vile. Adhkar, hatutaki kufanya sensa hapa wala tathmini wala nini, kila mmoja anajijua mwenyewe kwa nafsi yake namna anavyofanya adhkar, adhkaru sabah wa adhkaru almasa. Na kwenye kila jambo katika sheria yetu ya Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha adhkaru. Haifai Muislamu kukosa katika nyumba yake angalau kile kijitabu kinachoitwa Hisnul Muslim. Kitabu kidogo tu, sijui kinauzwa shilingi ngapi huko, sijui 2000, sijui 1500. Hisnul Muslim. Na kipo kimeandikwa kwa Kiarabu na Kiswahili sasa hivi. Yaani unasoma kile unachokijua kwamba hii ni dua ya kufanya jambo fulani, hii nikivaa nguo nzuri hivi hivi kupendeza hivi hivi, na kila mmoja na upendezaji wake. Kanzu hiyo hiyo ukivua wewe, akivaa huyu maronya, lakini pale pale ikirudishwa kwako henga, imetulia. Ndio kila mmoja alivyomuumba Mwenyezi Mungu. Sasa lazima uombe dua, lazima uombe dua, ya Rabbi nilinde na macho ya watu. Sio kila mmoja anafurahia kukuona wewe umependeza vile. Sio kila mmoja atafurahia kukuona wewe ndo muadhini msikitini kila siku. Sio kila mmoja atafurahia kuona wewe ndio imam kila siku. Wa hakadha wa hakadha wa hakadha. Ni umuombe Allah tabaraka wa taala, ya Rabbi nihifadhi na macho ya watu, nguo hii nzuri umenipa wewe ni neema, ya Rabbi ninufaishe nayo hii neema. Au ndo tusivae nguo nzuri kuanzia leo kwa sababu watu wanahusudu? Hapana, lazima tuvae, lazima kupe. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, waache waseme wanaposema. Mmoja anipigia simu aniambia hilo moja tu, mbona wabadilisha vikoti wewe, kila muhadhara wabadilisha vikoti rangi, wewe vya kuhusu nini? Yaani hasidi ndio maana yake. Sasa ni vyangu, umenunua kwa pesa zangu mwenyewe, napenda hasidi, yani ule hasidi wake kashindwa kuweka, katafuta namba, kapiga simu. Wewe unamjibu nini mtu kama huyo? Ndio kashakupigia simu. Na simu ustadhi lazima upokee. Wakati mwingine unaweza kujua labda kuna mtu kishakufa huko, unahitajika haraka haraka ukasolve lile jambo, au mtu kapandisha shetani, unapigiwa simu haraka haraka uende ukasaidia. Yani kuna mambo mengi yanatokea. Huwezi kudharau zile simu. Usiku vo anapiga simu, na sasa mimi nataka kuuliza, kwani lazima ukivaa kikoti chekundu na kofia iwe nyekundu? Yake wewe hasidi. Wewe ni hasidi. Huu ni uhasidi yake. Sasa haya yako mwingine anamhusudu kishki, mbona lazima uvae vilemba na makoti yake, ni kuhusu nini yake? Lakini haya mambo yako. Sasa dhikr, adhkar. Yaweza muadhini akabwana kigugumizi, hakitoki tena, adhana imeisha, kigugumizi. Akiondoka ukaenda kufanya mambo mengine huko mzima, akija kiadhini kigugumizi. Haya mambo yako yanatokea, mahasidi wako. Kwa hivyo adhkar tudumu nazo sana. Lakini jambo la mwisho ndugu zangu wa Kiislam, at-tawadhu wa hubbu alkhairi lilghairi, kuwa na tabia ya kuwa mnyenyekevu. Usipende kujifanya kwamba mie mie hii mie mie hii. Kuna watu ndo watakutia adabu.
Nyenyekea kwa watu. Kila wakati jione kwamba mimi sina lolote jamani, msinifikishe huko, msinifikishe huko. Mara nyingine mimi huwa nasema lakini nishachoka kusema. Haya mambo hutokea ukienda misikitini kufanya mihadhara, basi atasimama mtu atasema amekuja sheikh wetu hapa. Samahani. Samahani sana. Yaani naeleza vile ilivyo, yani mpaka nishachoka sana mimi nyamaze kimya. Amekuja sheikh wetu na nini na nini hapa, sheikh tafadhali mashkura majura. Sheikh huyo yuko wapi? Yaani just wasema huyo ananifungulia huo mlango wa mahazini sasa. Sheikh yuko wapi? Maana mtu akisema kitoto hichi kisha kuwa shekhe, nasema hakadha. Sasa wakati mwingine tusiitane mashehe, just mtu useme tu amekuja Muhammad hapa, kaa hapo zungumza, basi watu watajua ni Muhammad tu huyo. Lakini ukianza kusema shekhe, inaanza mengine sasa. Kwa nini kawa shekhe? Alafu tena naye jambo lingine, mtoto wa shekhe. Haya. Sasa inakuwa hewa hakadha. Sasa tawadhu, shuka chini kidogo. Akhi, mimi si shekhe. Lakini wakati mwingine tuwadhanie kheri ndugu zetu. Mmoja alinijibu jawabu zuri, maana nilikuwa nashindwa kuvumilia mpaka nikasema msiniite shekhe. Akanijibu jawabu zuri la hikma sana. Akanambia tunajua kama wewe si shekhe, usifikiri tukikuita shekhe huwa ni shekhe kweli. Lakini tukisema kwamba huyu ni shekhe, kana kwamba tunakuombea dua Allah akujalie. Nikasema kama ni hivyo sawa. Alhasil tawadhu, jishushe chini, usijiinue kila kati, mimi ninazo, mimi nina hivi, mimi nina hivi, sisi ndo sisi, sisi ndo sisi. Inaweza ikakutilisha adabu kwa watu wakakuhusudu, yakatokezea mengine. Na Mtume anasema man tawadha lillah rafa'ahu Allah, yoyote atakayenyenyekea kwa ajili ya Allah, Allah tabaraka wa taala atamnyanyua. Lakini kuwa na tabia kuwapendelea watu kheri, zile kheri zinapokuja watangulize watu, usiwe wewe ndo una ile shuh, una lile pupa, mie kwanza, mie watu mbona hivi mjomba, mbona wewe kila kati kimbele mbele. Hii inaweza kaleta tatizo. Fanya kuwatanguliza watu, watakie watu kheri. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, mtakie kheri ndugu yako. Ikibakia kwa huko wakikusema da, lakini tusimsahau, basi iwe ni hivyo. Na tumesema lilokuwa lako, annama asabaka lam yakun liyukhti, hata ukiwatanguliza watu, kama wewe una fungu lako katika kheri ile, wewe hufanyeje? Hukosi. Lakini tayari ushafunga mlango wa uhasidi na kugombana na watu kwa sababu uliwatanguliza wewe. Kwa hiyo huwapi ile kukushughulikia sana kwamba kimbelembele kwenye mambo wa hakadha wa hakadha wa hakadha. Mambo ni mengi, lakini natumai insha Allah tutakuwa tumepata faida. Naomba muniruhusu nistopie hapa, na kabla sijafunga nirejeshe shukrani zangu sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kwa wale wote walioshiriki katika kuandaa muhadhara huu, lakini pia nyote kwa utulivu ambao mmeonyesha kweli katika huu muhadhara, ndio ambao unanifanya nisichoke. Lau kama si muda kuhofia watu waende wakapumzike, na mimi nami nikapumzike vile vile. Lakini kinyume na hivyo, huwezi kuchoka ukiona watu wamekaa hivi, manake sura zinakwambia endelea, bado endelea. Hii inampa mzungumzaji shauku, yani hii inaitoa katika moyo wangu shauku. Pangekuwa pana watu wawili hapa au watatu, na mmoja anasinzia, mmoja kashika simu, mimi ningefunga ndani dakika 3 tu, ningetafsiri kul huwallahu hapa, mhadhara ungeisha, ngeta zangu shida iko. Lakini unazungumza, una hamu ya kuzungumza na hakadha, kwa sababu husnul ijtimaa wal istimaa, mkusanyiko mzuri na utulivu ulikuwa mzuri. Tumuombe sana Allah ajalie itunufaishe hii tuliyozungumza hapa, na wote watakaosikia sauti hii baadaye vile vile ikatatue matatizo katika familia zao, na kubwa zaidi Allah atuwekee katika mizani ya mema yetu kila aliyeshiriki kufanikisha huu muhadhara na aliyezungumza na waliosikiliza. Allah tabaraka wa taala akatuwekee katika mizani yetu jambo jema hili. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.